Kwa hiyo ningemwambia kwamba maisha yangu hayangekuwa mazuri au hayangekuwa na furaha kama usingekuwepo na uwepo wako katika maisha yangu. Ningemwambia hivyo kwanza. Jicho lingempanda juu kwanza. Angejiona dunia ndo ya kwake. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ningemwambia kama bado ningekuwa na nafasi ya kuendelea kuishi, basi nikapata nafasi ya kuchagua niishi na nani mpaka maisha yangu yatakapofikia mwisho, ningekuchagua wewe. Hilo ni jambo la pili ambalo ningemwambia. Kwa kichwa na chenyewe pia kingempanda juu. Kichwa kingekuwa kikubwa. Kwa yani angetamani kama niendelee kuishi hivi yani, lakini kumbe ndo nakata moto. Jambo la tatu ambalo ningemwambia, alikuwa amesimama na mimi wakati ambao watu wengine hawakuweza kusimama na mimi, kwa maana ya kwamba yeye ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Naondoka, lakini akitambua kwamba yeye ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Kichwa kingemjaa. Jambo la nne ambalo ningemwambia ni kwamba pengine hata hapa nilipofika ni kwa sababu ya mchango wa mawazo, lakini pia sapoti ambayo ananipatia. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ningemwambia kwamba ninaondoka, lakini nina imani kwamba kama sikuweza kuwa naye mimi mpaka pale ambapo uhai wake unafikia mwisho, basi ningetamani sana kama angetokea mtu mwingine angempata yeye ambaye anabaki duniani, mimi sinaondoka, ili yule mtu awe bora kama nilivyokuwa bora mimi kupitia yeye.